Audio Jungle. Audio Jungle.
Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu za leo kutoka runinga ya Kenya Coast. Leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2024. Hivi hapa ndivyo vidokezo.
Upanuzi wa teknolojia.
Maendeleo chuoni KCNP.
Maoni ya wanafunzi kuhusu mkahawa.
Usalama waimarishwa chuoni.
Bei nafuu kantini.
Elimu yashika kasi. Mimi ni wako Rebecca Mwaka.
Nami ni Gordon Ndege, mfasiri wetu wa lugha ya ishara akiwa ni Jane Pretty.
Maendeleo chuoni KCNP.
Chuo anuai cha Kenya Coast chaendelea kuboreshwa muda baada ya muda. Hili limewezesha chuo kuendelea kuimarika katika sekta mbalimbali.
Tunaelezwa mengi na mwanahabari wetu Jane Pretty.
Naam, Waswahili husema kila mlima na kilima juu yake kuna njia. Kenya Coast National Polytechnic imepiga hatua kubwa katika ujenzi wa madarasa mapya na miundombinu mingine muhimu ambayo inatarajiwa kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi na kutoa nafasi zaidi za kujiunga na chuo hicho. Madarasa haya kwa jina Jengo la Taaluma ya Masomo yameundwa kwa teknolojia ya kisasa na yanatarajiwa kuongeza uwezo wa chuo hicho. Msimamizi wa mradi huu Bwana Kasim alielezea kuwa ujenzi huu utainua hadhi ya chuo na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga hasa katika sekta za kiufundi na teknolojia. Tunaamini kuwa kukamilika kwa mradi huu kutaleta mageuzi makubwa katika elimu ya kiufundi na hata kuona matokeo chanya katika kipindi kijacho, aliongeza mwalimu mkuu wa shule.
Nikiripotia runinga ya Kenya Coast Poly, jina langu ni Jane Pretty.
Upanuzi wa teknolojia. Wanafunzi wa idara ya kibaharia chuoni KCNP wapata afueni baada ya chuo kuongeza vifaa vya teknolojia ya kisasa katika shughuli za kibaharia.
Tunapata mengi kutoka kwa mwanahabari wetu Richard Peter.
Unapoingia ndani ya karakana katika jengo la kibaharia, unakaribishwa na mpangilio thabiti ya vifaa vipya vya baharini. Vifaa hivi havijawekwa kwa madhumuni ya urembo, bali kuwasaidia wanafunzi katika masomo yao. Tupate vidokezo na maoni kwa wanafunzi.
First of all, I want to thank the Department of Marine Engineering for bringing us all these machines, because through the machines we are exposed to what is outside. Yeah. So we learn a lot while we are in school, and when we get outside we will be having more skills on how the machine.
Nimefurahia kwa vifaa hivi kuletwa shule cause zita provide more practical than theory, so itakuwa easy kujua venye hizi marine venye inadili na hizo boats hizo. Nimefurahi sana.
Mbali na wanafunzi kujizoelesha katika mazoezi yao ya baharini, pia wamo barabara katika mafunzo yao ya nadharia. Wanajituma mithili ya mtu ajengaye kitukuu chake kwa mate, kwani wanafahamu ndoto zao za usoni. Naam, Waswahili husema aliye na macho haambiwi tazama, ukitazama kushoto kulia unaona mashine mpya. Nikiripotia kutoka eneo la kibaharia, jina langu.
Maoni ya wanafunzi kuhusu mkahawa.
Na leo hii tunaelezwa ni kwa nini wanafunzi wengi wanaenda kula chakula nje ya chuo badala ya kula katika mkahawa wao. Wahadhiri ndio wanaonekana kwa wingi kutumia chakula chao katika mkahawa huo.
Dennis Branham anatueleza mengi.
Imekuwa ni kinaya kwa wanafunzi wa chuo cha Kenya Coast kwenda kula nje ya chuo ilhali wana mkahawa chuoni. Je, ni lipi haswa husababisha jambo hili? Tulizungumza na baadhi ya wanafunzi na walikuwa na haya ya kusema.
Juu food ni expensive, alafu pia restaurant ni ndogo, iko congested. Alafu as much as pia food ni expensive, wanaweka chakula kidogo kidogo.
I think ni services ndio huwa inaharibu juu unaweza kuja hapa upate mtu mmoja peke yake ndo anaserve wanafunzi karibu 50, unaona. So hiyo ndo inaleta line mrefu sana, na pia bei ya huku si the best. So unajua nje ukiweza kula choma, hapa bei haiingiani, hapa iko sawa, nje iko sawa kuliko hapa.
Sasa wanafunzi chuoni wameitaka usimamizi wa mkahawa kushughulikia swala hili.
Two things, wa improve services na wapunguze bei, wa favor comrade.
Wapunguze bei actually. Wanapunguza bei ya chakula hapa ndani, watu watakuja wengi hapa ndani.
Hatukusalia hapo tu, tulizungumza na mtunza fedha au keshia wa mkahawa huu, naye huu ndio uliokuwa ujumbe wake.
And the price here compared to the price at the kibanda, the price at the kibanda is cheap. And they say the quantity is small. So we are going to work about the quantity so that they can get the quantity which is a bit better than the one which they are getting.
Huku usimamizi ukiwa umeahidi kufanya mabadiliko katika mkahawa huu, usimamizi huo huo umewaomba wanafunzi warejee kula katika mkahawa huu kwani watapata mambo si kama yalivyokuwa hapo awali. Nikiripoti katika runinga ya Kenya Coast Poly, jina langu ni Dennis Branham.
Tunaarifiwa na mwelekezi wetu Bwana Benjamin Kinyoda ni muda wa kwenda kupiga funda la maji.
Usiende mbali, tunarejea hapa na habari zaidi.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Usalama waimarishwa.
Usalama umeimarishwa chuoni KCNP ili kuhakikisha mazingira salama ya wanafunzi pamoja na wahadhiri. Mwanahabari wetu Favour Wenje anatuelezea mengi zaidi.
Hii ndiyo taswira iliyokita kambi katika chuo cha anuwai cha Kenya Coast, ambapo hali ya usalama imewekwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa umoja unalindwa. Chuo hiki kimeweza kusajili vitambulisho kwa wanafunzi ambavyo kila mara wanapaswa kuwa navyo wakati wanaingia shuleni. Vilevile, wana mbinu mbadala za kuingia chuoni kwa kutumia upimaji wa kibayometriki kutathmini iwapo ni mmoja wa wanafunzi chuoni humo.
Kwenye mikono salama. Alafu kuhusu kuingia kwenye gate, mambo na ID, kila mwanafunzi amewezeshwa kupata ID school yake.
Nyumbani sasa unaweza tumia biometric unaingia. Iko poa ulizia shule.
Isitoshe, uongozi wa chuo umehakikisha kuwa kamera za CCTV vimewekwa katika maeneo yanayohitaji mwangalizi maalum kama vile maabara ya kompyuta na uzio wa shule ili kuepusha athari. Pia, wanafunzi wenye vifaa kama kompyuta mpakato na baiskeli huja wakiwa na ujasiri kwani vifaa hivi hupata kusajiliwa kwenye lango kuu kwa kupewa kadi.
What we have as per that machine can consume in a day. So you find a time that that machine, after a while, it cannot work. It go just go free. It allow everyone once it has it reach a point where it just go free, you see. And that's why we normally use IDs. Though ID is not perfect as per the security perspective, eh? ID, somebody can fake it outside, but automated you cannot fake it, biometric. So to ease the situation at the gate, we can identify through the IDs, and we normally, like a student who has been here since May, we just know them. Even the guards at the gate know them individually. You can see somebody, this one is from 2019, eh? Drug was too much. Bhang smoking, cocaine, cigarette, miraa, it was all over.
Within the compound. It was a big fight to eliminate all this, but we have tried, and we have, at now, if you can go around within the school compound, there are so many places which was marked as bunk smoking. It was labeled like a base for bunk smoking. All those bases are no longer there. We have banned them. It was a fight. We counsel these students, we talk to them, we put them, some we do the counseling and taking through the NACADA system to let them know what it takes to take a drug. And we have been teaching them all about NACADA, drug abuse, you see. And if somebody is yani the one who is almost already addicted, we can take them to rehab. But we have never take anyone for rehabilitation because we just cancel them and they change. So with the drugs, we have made it. We have made it.
Tunaipa hongera uongozi wa shule hiki, haswa Bi Mary Muthoka, kwa juhudi zenu na kuwatia moyo kuendelea kufanya kazi hiyo ya maana.
Nikiripoti kwenye lango kuu la shule, mimi ni Favor Owenje.
Bei nafuu kantini.
Kufunguliwa kwa kantini chuoni KCNP kwarahisisha mambo kwa wanafunzi na baadhi ya wahadhiri, haswa kuhusu bei ya bidhaa, kwani chuoni ni nafuu kama anavyoripotia Mariana Mshai.
Snacks tunazopata hapa ni kuna popcorns, kuna biscuits, kuna soda, juice, service yoyote ambazo tunapata huko nje ya shule hadi hapa pia tunapata. Bei hapa ndani ndo naiona it's a little bit cheap fare. Yeah. So, mi naridhika, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo haviko viko nje. Service zingine pia tunataka pia ziwe hapa hapa ndani. Na hizi snacks kuna services zingine ambazo tunataka ziwe in a bit nini kama tuseme kama photocopies hapa ndani ziko bit low ya na wanafunzi wengi, so hatuwezi kenda huko nje waste of time, so zikiwa hapa ndani itakuwa bit fair and good.
Wanauza juice, kuna maji, alafu kuna biscuits, unapata pia kuna andazi, ya vitu kaa hizo. Nimeridhika mwanzo vitu kama maji wanauza kwa bei nafuu, wanauza shilingi 10, lakini pia ningependa waongeze vitu kaa chakula. Wajua wakati mwingi wanafunzi hawapati muda mrefu wa lunch, so wanaweza kuwa wakikujia food hapa like yeah. Hapa ndani naona vyombo vyao ni wanauza kwa bei nafuu. Mwanzo kama maji, wakati mwingi kule nje hupati maji ya shilingi 10, so naona tu bei za hapa ni nafuu.
Mwelekezi wetu Benjamin Kinyoda anatuarifu kwamba ni muda wa kwenda madukani. Mtazamaji wetu usiende mbali, maana tukirudi tunarudi na habari zaidi zikiwemo zile za michezo.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Michezo. Katika michezo, timu ya kandanda ya Kenya Coast National Polytechnic inazidi kujiandaa kwa msimu ujao kama tunavyoelezwa na Agnes Sidi.
Timu ya kandanda Kenya Coast National Polytechnic imezidi kuimarika siku baada ya siku, ambapo timu ya vijana yaanza mazoezi yao kuanzia saa 10 jioni kama ilivyoagizwa na chuo hiki cha ufundi cha Kenya Coast. Baada ya kuhoji baadhi ya wachezaji, imedhihirika kwamba timu hii inatarajiwa kushiriki mashindano kati yao na timu zingine ambapo.
Last season tulipiga game na KPA, lakini KPA sasa wao walitushinda kwa sababu wako vizuri zoezi, alafu pia wako na equipment nyingi sana. Lakini sisi hatuja kufa moyo bado, tutapiga zoezi kwa bidii, na next Thursday this week kuna games ya institution competition, tutaenda Voi College, na hapo tuna matumaini tuta improve zile weakness zetu ambazo tulizipata tukicheza na game na KPA.
Nikiripotia runinga ya Kenya Coast Poly, jina langu ni Agnes Sidi.
Na kufikia hapo basi hatuna budi kuweka kikomo katika habari zetu za leo. Endelea kutazama runinga yetu ya Kenya Coast kwa habari zenye kuaminika zaidi. Nimekuwa mwanahabari wenu Rebecca Mwaka.
Nami nimekuwa Gordon Ndege na mfasiri wetu wa lugha ya ishara amekuwa Jane Pretty.
Tupatane wakati mwingine panapo majaliwa.
Audio Jungle.